Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala salam taziomba zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na ahalize na sahabazi na wote Waislamu kwa ujumla watakaoishi katika dunia hii kufuata na kujielimisha utaratibu wa sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kwa ufahamu na mwelekezo wa salafi salih ambao ni masahaba. Ndugu yangu, leo kuna nini? Nimetizama mashariki na magharibi,
Zangu Waislamu,
tutakosa warithi watakaoturithi sisi ambao tunaojinasibisha na tunaojiita kuwa ni wababa. Ndugu yangu, kuna kitu kinafutika, kitakosa mwelekeo ikiwa kwamba wewe baba haukumwelekeza mtoto wako kuijua dini yake hii ya Uislamu. Wazazi tuko resi na maisha, tukiwasahau watoto zetu kuelekeza katika misingi ya dini ambayo ndiyo urithi wako na ndiyo urithi wao, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala. Na utaulizwa we baba kuhusikana na hao watoto wako, kwa sababu umeletezwa na ukapewa riziki ya hao watoto, sio tu kuwalisha na kuwavisha na kuwalipia school fees, lakini utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama gisa alivyosema Rasul ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichopewa jukumu na dhamana ya kukichunga ama kukielekeza katika misingi imridhishayo Allah subhanahu wa ta'ala.
Kullukum
Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muru auladakum, waamrisheni watoto zenu pale ambapo muru auladakum bisalati sab'a, waamrisheni watoto zenu kuswali pale tu watakapofika miaka 7. Wallahi wengi tumefeli na tumeangukia pua, watoto zetu hawajui kuswali. Anapokwenda kwenye rukuu, muulize mwanawe hata sasa hivi ukipata klipi hii akwambie kwenye rukuu atasema nini, au kwenye sijida atasema nini. Lakini tunafurahi na kujipiga vifua pale tu tunapomsikia ama tunaposikia watoto zetu wakikizungumza Kiingereza, unajisifu ukasema kweli mimi nimelea. Ndugu yangu, mwelekeze na usilali ila mtoto wako ameyajua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, alal aqali hata matano, ajue nasabu ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aijue swala yake. Anatuelekeza sallama, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, atakapoondoka mwanadamu mambo yake yote husimama, yanakata, isipokuwa mambo matatu. Mojawapo ni hili, au waladun salihun yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye ataibaki anakuombea we mzazi, ikiwa kwamba muda huu umekaa unamwelekeza, unamfunza tarbia, kumjua Rabbul Izzati wal Jalal. Tuwafunze watoto zetu dini ili watuombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Acha kuwa resi na ulimwengu, hauwezi ukamaliza wala ukaishika dunia hivi. La asha illa asha al-akhira, hakuna maisha ndugu zangu isipokuwa maisha ya akhira. Tuwafunze wazazi wetu kwa sababu ndiyo rasilimali yetu itakayokuombea wewe mtazamaji na wewe baba pale tutakapolazwa kaburini. Kuwa nami mara kwa mara kupitia chaneli yetu ya Harakati. Ni ndugu yako mtumishi wa Mungu Imam Yahya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.